Yani imewekwa kwenye njia nzuri sana, ina nafasi kwa Ngorongoro Heroes Kusengama. Unaweza kusema wana level scoreboard kwa namna ambavyo aliuchukua mpira na kwenda nao kati. Lagasha wanaongoza Ngorongoro Heroes. Wamefanya vile ambavyo bench limeridhika. Ilipenyezwa pass, penyezo ile katiki, Valentino Mashaka Kusengama alikuwa pale, nyota wa Simba huyu, nyota wa zamani wa Geita Gold, Ruvu Shooting na Azam. Alipita akiwa kijana mdogo Azam, alikwenda kufinish vizuri sana, pasi nzuri ambayo alipewa, ameitendea haki. Wako mbele Ngorongoro Heroes. Pasi nyingine kwa Ngorongoro Heroes, wako ndani ya box, ingizwa cross ile, Hamsa anafunga bao la pili, lakini linakuwa ni bao la tano kwa Ngorongoro Heroes. Valentino Mashaka Kusengama. Alex Ngai mjumbe wa Yanga yuko pale na SMG Said Maulid, nyota wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Ilisetiwa cross nzuri, Valentino Mashaka Kusengama akaonesha kile alichojifunza Simba Senior Team. Nani atapiga mkwaju wa penalty huu? Valentino Mashaka Kusengama ndiye amesogea kwa mwamuzi kuutaka mpira huu. Inaweza ikashuhudiwa hat-trick ya kwanza, lakini ndiye atakayekuwa kinara wa mabao Valentino Mashaka Kusengama, akifuatiwa na Sabri Dahari Omar Kondo, ambapo magoli mengi yaliyofungwa kabla ya mchezo huu yamefungwa na mchezaji mmoja mmoja, hakuna aliyefunga mawili. Ni Sabri Dahari, Omar Kondo ameshuhudiwa akifunga mawili, pia Valentino Mashaka Kusengama atakuwa top kama anapata mkwaju huu wa penalty. Tusubiri na kuona Valentino Mashaka Kusengama atafunga vipi dakika 90 ambazo wanazikamilisha katika muda huu hapa KMC Complex. Valentino Mashaka, hat-trick! Ni hat-trick ya kwanza kutoka Ngorongoro Heroes. Hat-trick ya kwanza Valentino Mashaka, wanapiga goti na kusujudu. Yuko Hoi bin Taban Mohamed Abdirahman Ibrahim Kalawiki. Kitaka kujua ni mzigo mzito, basi chukua chapati zako 7, tulia na chai zitafune. Valentino Mashaka Kusengama, hat-trick. Bao 7 kwa Ngorongoro Heroes, timu ya kwanza kufunga idadi kubwa ya mabao. Ni zaidi ya yale yaliyoshuhudiwa ya Uganda kishinda 3-0 dhidi ya Ethiopia. Muda wote kutoka sasa boli linakwisha. Yes, Djibouti wanakuwa mwisho kucheza mpira. Dakika 90 zinakamilika KMC Complex. Ilikuwa ni michuano ya CECAFA umri chini ya miaka 20 mwaka 2024 kufuzu AFCON 2025 timu za taifa chini ya umri wa miaka 20. Ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano mwaka Lobo. Dakika 90.